Na mniombee nirudishe baraka nyumbani. Natamani sana kujenga nyumbani, lakini maisha ni ngumu.
A few moments later.
Wenye wanapenda kukunya kunya kwa inbox yangu, pubu sasa. Pup. Kunya. Malisafi chito, eyewe, Malisafi chito we, sweet mwa. Malisafi chito. Kama una kitu, wachana. Kuna mtu atakuangalia. Ni kama hata umefunga na kuomba huu wimbo wa Malisafi. Usicheze na mimi.
Mwishoni mwa mwaka wa 2023, sauti mpya ilitokea milimani mwa Elgeyo Marakwet, wimbo wa Malisafi Chito.
Malisafi chito. Minji minji lakwe, Emmanuel. Minji minji.
Haukuwa tu wimbo wa kawaida, ulikuwa wimbi lililotikisa Kenya nzima. Millicent Cherotich aliyekuwa akihangaika kupata chakula na kunusurika kwenye ndoa ngumu, ghafla akawa kipenzi cha wengi.
Jaribu na 16 years, nikatoka na 21, from there sikuwahi.
Eh? What do you mean 16 years?
Yes.
What do you mean? Like you are married?
Yeah, at 16 years nikatoka na 21, from there.
You are married when you're 16 years old?
Yes. Primary kid.
You are married off?
Yes.
Ama ni wewe ulielope? Unajua kuna ile ujuaji ile watoto, mimi nataka tu mimi nime fall in love, ama kuna ile wazazi, wewe enda uolewe.
Hapana. Tuseme ni situation yenye nilikuwa nayo ama hali ya maisha, hali ngumu ya maisha ya kukua katika kwa mikono ya mama wa kambo ndio ilinilazimisha.
Okay.
Alafu si unajua nyinyi pia mko sharp, mnaonanga mahali kuna shida shida na kitu ni mali safi, unateka.
Lakini umaarufu una changamoto zake. Katika Februari mwaka wa 2024, upendo ulianza kufifia. Marakwet Daughter alitoa onyo kali kwa ma DJ akiwakataza kupakia nyimbo zake kwenye ukurasa wake wa YouTube.
DJ, heshimu kazi yangu. You are not allowed kuupload my music in your YouTube channel. Unajua chenye nilipitia ndio nikarekodi hiyo wimbo? I have the right, I own the right, it is registered. Do not upload my work in your channel YouTube. Piga sherehe, tumia song, furahia, pata ya event, but not YouTube. Na tusijumulishe DJs. I want to be clear, sio DJs at DJs.
Mashabiki walihisi kusalitiwa, wakidai ma DJ ndio walichangia umaarufu wake.
Mnaona shida ya kuwa famous? Sasa saa hii Marakwet Daughter Malisafi chito eyewe. Sana jiona kama Mungu fulani. Aabudiwe tu. Ni jana ama juzi amechapa DJ Sutai strike pale YouTube, wimbo yake itolewe kwa mix. Sasa anaongelesha mafansi wake venye anataka, anawatusi, anawaona tu trash. Marakwet Daughter, this is your message.
Okay.
Unaona watu wenye unaona takataka saa hii ndio wenye wamekufikisha hapo penye uko.
I got the advice from a madman.
Kama kuna huyu jamaa mwenye ameimba juzi hii wimbo yenye imeenda viral, hata inashinda hiyo Malisafi yako.
Simbo.
Mimi ni mzabibu na bibi yangu ni miti. Wimbo imefanyiwa takataka zote, imefanyiwa mixing, remixing, kila kitu. Lakini hajafanya hiyo ujinga yenye uko nayo. Sasa hii unaongelesha mafans wako vibaya kama takataka tu.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Marakwet Daughter, kuna watu wenye washaikuwa hapo penye uko na wakatoka. Kukuwa famous is just kitu tu ya muda. Sasa tutakuwa famous miaka yako yote ama mpaka venye utakufa. Kuna watu kama Michael Jackson walikuwa famous dunia mzima. Kuna ma legend wenye saya wako walikuwa famous. Humble yourself mama bwana, it's just the beginning. Ndio wimbo tu moja imetoka, ushamea mabao, ushamea pembe. Sasa unaona wenzako kama takataka.
Alianza kuwazuia wakosoaji kwenye ukurasa wake wa TikTok kwa hasira, jambo lililozua mjadala kuhusu kiburi. "Nimezoea kupupuu kwa comment section yangu," alisema.
Wenye wanapenda kukunya kunya kwa inbox yangu, pubu sasa.
Kunya sasa kwa inbox yangu. Watu wa comment section. Hey! Muna feel aje? Hiyo strike iko aje? How does it feel? Mmezoea kuongea mbaya mbaya sana kwa comment section yangu. Hiyo strike imewafikia aje? Sio lazima nikiwawekea comments mnakuja kuongeaongea ujinga. Hata mimi ni mjinga mwingine. My friend, mi ni ule mjinga mbaya sana. Now poop, poop, poop in my comment section. Kunya kunya in my comment section. Hiyo feeling iko aje yenye huwezi ongea in comment? Shensi. Peleka ujinga yako kwa account yako. Huwezi kuja comment kwangu kiujinga na ni kwangu. Respect kwangu.
Leo hii mwanga wa umaarufu umefifia, ingawa bado anatoa nyimbo kama Back to Sender. Mamilioni ya watazamaji wametoweka. Ameingililia masuala ya siasa na dini, lakini ushawishi wake umepungua sana. Sekta ya muziki sasa imemtaja kama mfano wa jinsi hasira na migogoro inavyoweza kuua kipaji kinachokuwa kimeanza kuchanua.
Sasa yeye asitupigie ati oh, ati tutumie ngoma yake.
Sasa alisema muipige kwa masherehe lakini
Wewe ipige kwa masherehe, tunapiga kwa masherehe gani? Malisafi chito na mwenyewe hapo ni yeye, hata kwa mali hapo yeye abaki tu kwa chito. Juu hapo kwa Malisafi acheza size 8 ama kina demu FB. Tofauti yangu na mimi na yeye ni yeye ashacheka tayari. Nakaanga tu kama ashachekea serikali. Yeye ngoma yake ni somo nimemsifia ngoma yake iko juu kuliko Nadia Mukami, lakini hapo kutumia kichwa kama dispenser ya makamasi ndiye amevuka mpaka. Wewe ambia wafane ati oh wale mna pup pup pup.
Pup sasa.
Na yeye unajua Malisafi hiyo ngoma yake ni safi kuliko yeye mwenyewe ni mali chafu. Yes.
Hiyo ni mali chafu.
Kuimba ngoma moja itrend iseme ati wewe ni famous.
Kwanza unajua yeye ni fellow virgin, ni virgin mwenzako.
Fellow virgin
Na kuna watoto wawili.
Je, inawezekana kurejea kileleni baada ya madaraja ya ushirikiano? Kwa Marakwet Daughter, muziki unaendelea, lakini umaarufu mkubwa sasa ni historia tu. Ni hadithi inayotufunza jinsi Kenya inavyoweza kukuinua kwa haraka na kukusahau kwa haraka zaidi.
Ui. Kama una kitu wachana, kuna mtu atakuangalia. Ni kama hata umaskini inanukanga, mwanaume akikuona tu hivi anaona usoto yako. No one will talk to you unless tu akisikia anataka ku release tension, anakuja ku release na kutoka. So forget about relationship. If you have nothing, forget about mtoto ya wenyewe. Kunya kunya kwa inbox yangu. Pupu sasa. Pup. Kunya sasa